Madai ya kutokutendewa haki ndani ya CCM ni moja ya sababu zilizomfanya naibu huyu waziri wa kazi na ajira kuamua kukikacha chama chake cha CCM. Lakini wadadisi wa siasa za Tanzania wanabashiri kuwa huenda hii ikawa ni miongoni mwa sababu kuu.
Kwa miaka 10 nimekuwa naibu waziri bila kupanda, bila sababu, huku vijana wadogo ambao hawana uzoefu wakipandishwa kila siku. Wengine wamenikuta kwenye unaibu waziri, wamefika pale, wengine hatukumaliza nao pale miaka miwili, wakawa wameshapandishwa tayari, wamekuwa mawaziri. Mimi ndio naibu waziri wa pekee ambaye nilianza na Mheshimiwa Kikwete mwanzoni mwaka 2006. Kwa hiyo na miaka 10 pale peke yangu ndani ya kambi ile ya naibu mawaziri ambaye sikupandishwa. Watu wanajiuliza, na ndio maana hizi taarifa nazipata. Sio kwamba nataka kuzihusisha kwa sababu sina uthibitisho nazo, lakini kisemwacho kinaweza kikawepo. Kwamba, na niliambiwa na kigogo mmoja, na yeye sitamtaja, kwamba wewe uking'ang'ana kuwa karibu na Lowassa hakika hutapanda cheo.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari nyumbani kwake Dar es Salaam, Dr. Makongoro Mahanga amedai kushindwa kwake kwenye kura za maoni kunatokana na hujuma na upendeleo uliofanywa na uongozi wa CCM wilaya ya Ilala kwa mmoja ya wagombea wa nafasi hiyo.
Kawaida ukiingia mwanachama unachaniwa karatasi moja, unakwenda pembeni unatiki. Lakini ulikuwa unakuta ndani ya sanduku wakati wa kuhesabu kura fungu la makaratasi yaliyokuwa yamebanwa pamoja kama 10, 15, 20 zimetumbukizwa kwa pamoja. Ina maana kwamba hazikupigwa kura moja moja na wala haikuingizwa karatasi moja ambayo ilikuwa imepigwa na mtu mmoja. Kwa hizi tuliweza kuzishika, na ambazo hatukushika ndio nyingi ambazo zilitumika sasa kumpatia ushindi wa bandia Bonnah.
Aidha, Dr. Makongoro Mahanga amekiri kuwa na mahusiano ya karibu na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa na kwamba kama viongozi wa Chadema watamkubalia, anaamini atakuwa sehemu salama zaidi katika harakati zake za siasa hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.